Enabling the students to have a good environment where they can actually perform.
Na mtazamaji, kwa sasa hivi tuelekee mahakamani ambapo ile kesi ya mauaji ya Albert Ojwang inaendelea katika mahakama ya Kibra kwa sasa hivi, ambapo yule OCS ambaye alikuwa akituhumiwa Samson Talam, bila shaka ni kesi ambayo inahusishwa na mauaji ya Albert Ojwang ambaye aliuliwa kutokana na jumbe zake kwenye mitandao na kadhalika. Tuvuke tusikilize kinachoendelea katika mahakama hiyo.
Uliangalia kwa desk ya OCS na mkamalizana nayo, mlifanya nini nayo ama walifanya nini nayo?
After hapo nilirudisha ile bodi yake ya juu, nikaifunga vizuri. After nikatoa mount, nikatoa hiyo cable ya power, nikajira, wakaniambia nijiwrap kwa envelope zote, nikarap zote pamoja, wakaenda nazo. Akajipiga picha, akatoka nazo, akaenda nazo.
Wewe ulisaini kitu hapo
Mimi sikusign, mtu alisign alikuwa mtu wa IPOA na OCS ndo alisign.
na ulilipwa kwa kazi yako?
Nilipwa ile kazi nilifanya, nikamalizana nao, mimi nikaenda home.
Ulilipwa ngapi
Alinipa 1500.
na ulipwa aje?
Alilipa, alinitumia through M-Pesa. Yeah.
Na vile ulimaliza, unajua ni nani alikulipa?
Yeah.
Ni nani?
Naweza kumbuka jina ya kwanza ilikuwa Joshua. Yeah.
Ilikuwa mtu wa IPOA.
Mtu wa IPOA, yeah.
Na kabla baada after kulipwa ulifanya nini?
After kulipa, walibeba ile evidence, wakaenda nayo, tukamalizana, tukaachana Central hapo nje ya gate, kila mtu akaenda kivyake sasa.
Na wewe ulienda wapi na ni nini ilitendeka?
Mimi nilitoka hapo, nikaenda nikachukua gari za kwenda hadi home, nikafika home. Yule tajiri wangu akanipigia simu akaniuliza kama nimemaliza kazi, nikamwambia nimemaliza. Akaniuliza kama nimelipwa, nikamwambia nimelipwa. Yeah.
Na kuna kitu ingine ilitendeka kuhusu wewe na tajiri wako?
Yeah. Tulifika tarehe 13, I think tarehe 13 tulishikwa.
Ulikuwa wapi tarehe 13?
Tulikuwa kwa nyumba. Yeye alishikwa wa kwanza.
Na wewe ulishikwa wapi?
Mimi nilishikwa kwa nyumba kama nimelala, ilikuwa saa 8 za usiku.
Na mtazamaji, tuelekee sasa katika chuo kikuu cha Kwea, ni Catholic University of Eastern Africa, ambapo naarifiwa kwamba kongamano la muungano wa viongozi wa kanisa Katoliki linaendelea, ambapo Rais William Ruto alitarajiwa kuhudhuria, ila kwa sasa ni kwamba waziri mwandamizi Musalia Mudavadi anazungumza akiwa anamwakilisha Rais William Ruto katika kongamano hilo. Hebu tuvuke.